Giza ndani ya Msitu sehemu ya 7 ya season 2. Season 1 inapatikana yote ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Franklin na Nemes walikuwa katika harakati za kuweza kumtorosha Mrs. Musa kutoka katika ile nyumba aliyokuwa amemweka. Na tuliishia wako nje na askari aliweza kuambia wasimame. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 7, Giza ndani ya Msitu. Amini utafanikiwa my boy, Franklin alimweleza Ibrahimu kwa akiwa anampigapiga shavuni na kumpa tano, kisha akaachana naye na kumsogelea Mrs. Musa alipokuwa amesimama. Ondoa hofu na usibu chochote hata kama atakuuliza, Franklin alimweleza Mrs. Musa na kufungua mlango. Sawa, nimekuelewa, Mrs. Musa alimjibu Franklin akiwa anamfuata nyuma. Walitoka hadi nje na kukutana yule mwanajeshi aliyekuwa analinda ule mlango wa kuingilia ndani. Thanks officer, Franklin alishukuru huku akiwa amemtanguliza Mrs. Musa ili kusudi asionekane utembeaji wake. Okay, yule mwanajeshi alimjibu akiwa anamtazama Franklin usoni. Walianza kuondoka, lakini hata kabla hawajapiga hatua tatu mara akasimamishwa. Hey guys, stop. Yule askari alifoka huku akiwa anawahi pale walipokuwa wamesimama. Mungu wangu, atakuwa amenishtukia nini? Mrs. Musa alijikuta akimuuliza Franklin aliyekuwa nyuma yake. Shh, tulia, usiongee chochote. Franklin alimtuliza Mrs. Musa huku akiwa anamgeukia yule mwanajeshi. Yule mwanajeshi alizidi kuwasogelea na alipowafikia alimpita Franklin na kwenda kusimama mbele ya Mrs. Musa. Kilichomsaidia asigundulike mapema ni ile kofia aina ya kepo ama wanapenda kuziita kapero. Yule jamaa alisimama kama sekunde 30 hivi kisha akanyanyua mkono wake na kumkabidhi kitambulisho chake. Kitambulisho kilikuwa kina picha ya Nemes na alikiangusha Mrs. Musa wakati anatoka ndani. Mrs. Musa alijikuta akishusha pumzi na kuipokea kile kitambulisho na kuanza kuondoka bila hata kumshukuru. Thank you. Alikuja kushukuru Franklin badala ya yule aliyokotoa kitambulisho, mpaka jamaa mwenyewe akabaki akishangaa. Lakini hakutaka kuwafuatilia sana kwa maana hakutaka kujua kwa nini wamefanya vile. Wenyewe walifanya hivyo kwa sababu walitaka kuficha sauti ya Mrs. Musa asigundulike. Hatimaye walifanikiwa kutoka hadi nje na kuchukua gari yao kisha wakaondoka mazingira yale. Hapo sasa ndipo ikawa ponepone ya kuokolewa kwa Mrs. Musa. Kwanza Ibrahimu hakuamini kama jamaa akili na mbinu zao zilifanikiwa kumtoa mule ndani Mrs. Musa. Watu wana akili zao na usiombe ukutane nao bwana. Unajua kitu gani alichokifanya Franklin? Usijali, endelea kufuatilia simulizi hii nzuri na tamu, na si kwingine bali ni hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Alichokifanya Franklin ni kwamba aliweka ile kamera yake kwenye mlango kisha akawa na rekodi matukio yote ya ile nyumba kwa siku 3. Halafu akaja kuziharibu na kuanza kuonesha rekodi ya zile siku 3. Kwa hiyo wale jamaa wanaokagua na kufanya ulinzi kwa kile chumba kwa kutumia kamera wakawa wanaziona zile rekodi na wakawa wanajua ni maisha yanaendelea kama kawaida. Kumbe zamani Mrs. Musa alikuwa ameshachukuliwa kwenye kile chumba na wakawa wamebaki wanaume watupu. Kila kitu kilichokifanyika ndani ya kile chumba kilikuwa kionekana na wale walinzi, kwa sababu wao walikuwa hawaoni chochote zaidi ya kuona Mrs. Musa bado yupo na akiwa anaendelea kufanya shughuli zake za kawaida. Sasa unakaa kwenye hiki chumba mpaka lini? Ibrahim alimuuliza Nemes aliyekuwa anatoa nguo kwenye kabati la nguo na kabati likawa jeupe bila nguo. Hilo lisikupe shaka kaka. Hapa tulipo hizo kamera zao hakuna hata moja inayofanya kazi. Huku akichukua kimfuko kimoja kati ya vile vilivyowekwa kwenye friji na kukiweka kwenye ile kabati kwa chini, kisha akatoka na kumwangalia Ibrahimu usoni. Ndio nini sasa? Ibrahimu aliuliza kwa mshangao akiwa bado anashangaa kile kimfuko. Hii ndio njia mimi kuondokea humu ndani. Akiwa anachukua zile nguo alizokuwa amezitupatupa chini na kuanza kuziweka kwenye begi moja kubwa la nguo. Kuwa tayari kwa kuondoka, maana unaweza ukaondoka siku yoyote kurudi USA. Na hii nyumba itabaki nyeupe bila mtu. Na ukifika kule basi unaenda kuwakataa, na ndani timu nzima itakuwepo huko kwa ajili ya kuwapa kampani. Nemes aliongea akiwa anazidi kuziweka zile nguo kwenye ile begi kubwa. Du, tuombe iwe hivyo basi. Ibrahim aliongea akiwa anatoka chumbani. Ile anafika tu sebleni mara akahisi kama kuna kitu kimelipuka, lakini kwa sauti moja ya chini sana. Mmeweka mlipuko? Ibrahim aliuliza akiwa anamshangaa Nemes na kumgeukia. Mimi ndo naondoka hivyo, Nemes alizungumza akiwa ananyanyua lile begi kisha akaingia ndani ya ile kabati. Funga mlango wa kabati na tukutane USA. Nemes alizungumza kisha akajiachia na kudondokea chini kwenye mtaro wa maji machafu uliokuwa ukielekea katikati ya jiji.
Ibrahim akafunga mlango wa ile kabati kisha akawa anatoka nje ya kile chumba. Ile anafika tu verandani akakutana na walinzi wawili wakiwa wameshika silaha mikononi mwao. What's wrong? Ibrahim aliuliza tatizo nini huku akiwa anawashangaa. You are needed, kwamba unahitajika. Mlinzi mmoja akajibu akiwa anamtazama Ibrahim usoni. Okay, huku akitangulia kutoka nje. Where is she? Wakiwa wanaulizia kuhusu Mrs. Musa. Mlinzi mmoja aliuliza akiwa anageuka kutaka kurudi kwenda kumwangalia Mrs. Musa. She's not feeling good, akimaanisha kwamba hajisikii vizuri. Ibrahim alijibu akiwa anamwangalia yule mlinzi kwa jicho la uchunguzi. Walinzi walimwangalia Ibrahim kisha wakatoka naye nje. Wakatoka naye taratibu nje hadi kwenye magari yaliyokuwa yakiwasubiria kwa hamu. Upande wa kina Radhia, sasa tunafanyaje? Maana mimi hapa akili ishafuta kila kitu yani. Radhia aliongea huku akiwa anakaa kwenye kiti na kumwangalia Kole. Kole hakuwa anajibu chochote zaidi ya kuangalia dirishani na kuchunguza mazingira ya ule mtaa waliofikia. Walikaa kimya kwa muda kisha Kole akaachana ile dirisha kisha akamgeukia Radhia na kumwangalia kwa muda. Vipi? Radhia akamuuliza Kole kwa mshangao. Kuna kitu nimekifikiria. Huku akichukua suti lake na kutaka kutoka. Kitu gani? Ngoja nije kwanza. Usitoke mpaka nitakaporejea. Kole aliongea huku akiwa anatoka nje na kumwacha Radhia akiwa na mshangao. Upande wa kina Mrs. Musa. Mrs. Musa alisafirishwa kinyemera na kurudishwa nchini Tanzania na akiwa anapishana na Joshua, Emmanuel na Sauda, wao wakawa wanaingia nchini Morocco kuungana na wenzao ambao si wengine bali Nemes na Franklin. Tunaanzia wapi? Joshua aliuliza huku akiwa anatoa begi lake mezani baada ya kufika mahala walipokuwa wamefikia wakina Franklin na Nemes. Hakuna kujadili sana hapa. Sisi tunatakiwa tuchomoke moja kwa moja hadi Marekani, maana hatuna muda wa kupoteza kwa sasa. Ibrahim kesho anasafirishwa kwa ajili ya kufanya chambo cha kumfanya mtu wao aachiliwe kutoka gerezani. Franklin alitoa maelekezo kwa wenzake. Na haitakiwi tuchukue muda sana hapa, maana tunatakiwa tukampe msaada Radhia na Kole, kwani wao walishafika huko na wanahitaji msaada wetu kwa hali na mali. Nemes aliongea akiwa anapakia vifaa vyake kwenye begi. Basi natakiwa kuondoka kesho ndege moja na Ibrahim. Sauda aliongea akiwa anawatizama wenzake kama akiwa anataka kujua wenzake watasema nini. Hilo ndo swala la msingi. Joshua naye akachangia na muda huo akiwa anakaa kwenye meza iliyokuwa na makorokoro mengi ya Franklin. Inabidi tumtumie ujumbe Radhia kwamba mke wa Kapteni Musa ameshaokolewa na inatakiwa tumuokoe Musa kwa hali yoyote ile kwa sababu hatuna kitu cha kupoteza kwa sasa. Joshua alizidi kuwaeleza wenzake. Hilo tayari lishapita. Ni kitendo cha dakika chache na itakuwa kishamalizika. Franklin aliongea huku akiwa anatuma ujumbe wa barua pepe kwenda kwa Radhia. Mke wa Kapteni Musa alishaokolewa na kwa sasa yuko safarini kuelekea nchini Tanzania. Ujumbe ulisomeka hivyo kwenye barua pepe ya Radhia. Good news. Radhia aliongea akiwa anacheka huku akichukua bastola yake na kuichimbia kwenye mkoba wake. Sasa watajuta wambwa. Akiwa anataka kutoka lakini simu yake ikatoa mlio kuashiria ujumbe mfupi wa barua pepe umeingia. Alichomoa simu yake na kuanza kusoma ule ujumbe mfupi wa barua pepe. Kesho tunakuja huko na tutakuja na Ibrahimu kwa maana wanamsafirisha ili kuja kufanya mbadilishano wa mfungwa. Ujumbe ulisomeka hivyo. Sasa mimi naenda wapi? Radhia alijiuliza wakirudi na kukaa kwenye kiti. Akiwa anaendelea kujiuliza, mara mlango ulifunguliwa na bila kuamini askari polisi waliingia huku wakiwa na silaha mikononi na wakimtaka ajisalimishe mbele yao. Put your hands up. Polisi mmoja alifoka huku akiwa anasimama mlangoni na kuwaruhusu askari wengine waingie ndani. Radhia alihisi kuchanganyikiwa kwa maana hakutegemea kama angekamatwa na askari muda ule, na mbaya zaidi aliyefanya hayo yote alikuwa si mwingine bali ni Kole. Kole aliamua kumchoma Radhia kwa polisi kwa sababu aliona kama kesi itamgeukia yeye kama polisi watagundua anashirikiana na kundi la kina Captain Musa. Radhia alikamatwa kisha akawa anamtazama Kole mahali alipokuwa amesimama. Kole aliamua kutazama chini huku akiwa kama ana aibu kwa kile kitendo cha kumchoma Radhia hadi kukamatwa na polisi. Radhia alipatwa na hasira sana mpaka akatamani amrukie na kumkata koromeo lake, lakini alishindwa kabisa kutokana na polisi waliokuwa wamemtanda. Deal done. Kole aliongea akiwa anajichanganya kwenye lile kundi la watu na kuondoka zake. Siku iliyofuata ndege ilionekana kutua nchini Marekani katika jiji la New York, huku ndani yake wakiwemo akina Franklin sambamba na Ibrahim akisindikizwa na Waarabu ambao walikuwa ni wanajeshi wa nchi ya Morocco. Watu walishuka kwenye ndege na kila mtu akaingia mtaani kwenda njia yake. Ibrahim alichukuliwa na wale wanajeshi huku kundi lilokuwa likiongozwa na Joshua na lenyewe likichukua safari yake. Lakini wote walikuwa wana lengo moja la kumwokoa Captain Musa.
Jamani, kama ubaya ni ubaya tu. Nasikia kuna mtu pia yuko hapa kwa ajili ya kumuua Kapteni Musa. Ugwadu, Nemes alimjibu Joshua akiwa anatupia begi lake ndani ya gari moja iliyokuwa maalum kwao kuwapeleka hotelini. Hatupi shida huyo mtu, Franklin aliongea akiwa na yeye anaingia ndani ya gari. Upande wa Radhia, gari iliyombeba Radhia ikiwa inapita kichochoro kimoja mtaani, mara ikajikuta ikizungukwa kila kona na watu wasiojulikana. Walikuwa ni watoto wa kihuni walioamua kulivamia gari la polisi. Wengi wao walikuwa ni Black American na wazungu wakiwa ni miongoni mwao, japo wao sio wengi sana. Wale watu wasiojulikana wakatanda mbele ya gari kisha wengine wakatanda nyuma, huku wakiwa wameshika kila aina ya silaha zao, yaani marungu, chupa, mawe, bastora sambamba na nondo, na wakiwa wameficha sura zao kwa vitambaa. Open the door. Jamaa mmoja alifoka huku akiwa anapiga piga mlango wa ile gari na mkononi akiwa ameshika bastora. Open the door. Alirudia tena kwa kufoka na kujaribu kufungua mlango, lakini ulikuwa umefungwa kwa ndani. Radhia alipoona hivyo akaona ni bora aanze kujiteua kurushana na wale askari waliokuwa ndani. Askari mmoja akapigwa kifuti cha kifuani na kabla hajasimama akajikuta anakula kipepo cha shingo, akaanguka chini na kupoteza fahamu. Yule askari mwingine alipotaka kupiga simu akajikuta anakula kichwa cha kisogoni na kujigongesha kwenye usukani na kuachilia ile simu. Haraka haraka Radhia akachukua ufunguo kisha akafungua zile pingu zilizokuwa amefungwa mikononi. Kisha akafungua mlango kwa ndani na kushuka. Ile anatua tu nje ya gari, mara jamaa akamwahi na kumshika. Let me go, akimaanisha niache niondoke. Radhia akawa analalamika, lakini ghafla yule mtu aliyemshika alivua kile kitambaa chake alichokuwa amejifunika na kumwangalia usoni. Wewe mshenzi wewe, Radhia aliongea akiwa anampiga kibao Kole usoni. Sasa ulitaka nifanye nini? Lazima nitumie mbinu mbadala ndipo tuweze kufanikisha tulichokidhamiria. Huku akimsogelea Radhia alipokuwa amesimama. Sio kwa ujinga ule ufanya. Sawa kama ni ujinga, lakini kwangu naona ndo njia sahihi na rahisi si kumfikia Kapteni Musa. Kisha akawa anaenda nyuma ya gari. Kisha akawa anaenda nyuma ya gari na kumkunguta teke askari mmoja aliyekuwa na Kisha akaenda nyuma ya gari na kumkunguta teke askari mmoja aliyekuwa anataka kukimbia. Yule askari alianguka chini huku akiugulia lile teke na kushika pua yake kwa maana ilimuingia kisawasawa. Tie them. Kole alitoa amri kwa wale watu, kisha wakaanza kuwachangamkia wale askari kwa kuwafunga mikono na miguu yao, kisha wakawaingiza ndani ya magari yao madogo waliokuwa wameyaficha vichochoroni. Jason, Fred and I, we need to change. We need to pretend as a police officer. Kole aliongea akimaanisha kwamba Jason, Fred na yeye waweze kubadilisha nguo na wajifanye kama ni askari. Aliongea huku akiwa anachukua sare za wale askari waliowakamata na kuwafungia kwenye magari yao. We got you, akimaanisha tumekupata. Jason aliitikia huku akiwa anachukua na yeye mavazi yake. Na kwa kuwa Jason na Fred wao walikuwa ni wazungu, basi wakawa wameendana na wale askari wawili wa kizungu, na Kole mwenyewe akawa ameendana na yule askari mwenye asili ya mtu mweusi. Baada ya kuvaa zile sare, wale askari polisi wanaume wakamchukua Radhia na kumfunga pingu kama awali na kuanza kumpeleka kituo cha polisi. Watu walikuwa wameshavurugwa usoni mpaka kichwani, na Kole kumbe alikuwa anafanya kama mtego kwa wale askari mradi wapate kuingia ndani ya kituo cha polisi alichokuwa anashikiliwa Captain Musa kwa kosa la kukutwa na bomu na kusadikiwa kuwa yeye ni gaidi. Muda wote wakati wapo ndani ya gari, Radhia alikuwa akimwangalia Kole bila kupata jibu lolote kwa jinsi alivyofanya ule mchezo. Lakini moyoni Radhia alianza kumtilia Kole mashaka na kuhisi muda wote ule anaweza akamsaliti na kumuuza kwa wale askari wa Kimarekani. Gari ilinyukwa gia na walipofika kituoni wakaanza kushuka kina Jason, kisha akashuka Kole huku wakiwa wamezivaa vyema zile kofia zao kwa kujikinga wasije kujulikana. Kwanza watu walikuwa wanajiamini kupita maelezo. Utazani na wao walikuwa ni askari kweli. Walimtoa Radhia nje ya gari kisha wakaanza kumsukuma kumpeleka kituoni huku wakiwa wako makini wakijaribu kujua ni wapi alipofichwa Kapteni Musa. Wakati wanampeleka kwenye sehemu ya mahojiano pale pale Kole akajikuta akichepuka na kuingia upande wa pili ambapo ndiko ziliko sero ili kwenda kuangalia kama ataweza kumuona Kapteni Musa. Kole alizidi kusonga mbele na alikuwa hana wasiwasi kutokana na zile sare alizokuwa amezivaa, kwa maana hata wale askari wengine walikuwa wanapishana naye na kujua kwamba ni mwenzao. Alipiga hatua kadhaa kisha alikutana na chumba kimoja kilichokuwa kimefungwa Na mlango wake ulikuwa una tundu dogo la kuchungulia tu. Kole alisimama mbele ya ule mlango kisha akasogea taratibu na kuanza kuchungulia kama ataweza kumwona mtu yeyote. Kapteni Musa, aliita kwa sauti ya chini kwa anaendelea kuchungulia kwenye ile tundu. Musa, aliita tena na ndipo alipoanza kusikia kama kuna nyayo za mtu akijiburuza taratibu. Wakati akiwa anaendelea kuchungulia, mara akaona mkono uliojaa na kutapakaa damu. Kidogo Kole akashtuka na kugundua ya kwamba Kapteni Musa yupo kwenye matatizo makubwa na anahitaji kufanya juhudi za ziada ili kusudi wamwokoe. Wakati anataka kuondoka kwenye ule mlango wa kile chumba alichokuwa amefungiwa Kapteni Musa. Hey officer, alisikia sauti ya mkuu wa kituo akimuita Kole. Yes sir. Kole aliitikia. Utazani kweli ni askari, kumbe ni jamaa tu wa mtaani ambaye zamani aliwahi kuwa ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania hadi pale alipokimbia na kubadili uraia wake kuwa Mwingereza. Yule mkuu wa kituo aligeuka na kumpa mgongo huku akimpa ishara ya kumfuata. Pale pale Kole akapata upenyo wa kukimbia na kurudi kwa wenzake waliokuwa wamemfikisha Radhia kwa askari. Yule mkuu wa kituo akageuka na kumpa mgongo huku akimpa ishara ya kumfuata. Pale pale Kole akapata upenyo wa kukimbia na kurudi kwa wenzake waliokuwa wamemfikisha Radhia kwa askari waliokuwa wanamuhoji. Tayari nishakipata chumba alichofungiwa Kapteni Musa. Kole alimnongoneza Jason na kumfanya watoke kituoni mapema. Wote watatu walitoka nje ya kituo cha polisi na wakiwa wanajiuliza nini cha kufanya ili kusudi amwokoe Kapteni Musa. Wakaingia mtaani na kuliacha lile gari la polisi kisha wakaenda kuingia ndani ya magari yao waliokuwa wameegesha mbali kidogo na kituo cha polisi. Let's go. Tuondoke. Kole aliwaeleza jamaa zake na gari ikaanza kuondoka maeneo yale. Wakati gari zikiwa zinaondoka maeneo yale, wakawa wanavua zile sare za polisi na kurudi kwenye mavazi yao ya kiraia. Wanaume walikuwa walishajua wapi pa kwenda kumchomoa Kapteni Musa kwa maana chumba tayari kilikuwa kilishajulikana. Kazi ikawa kwao tu kwenda kumaliza mchezo mzima. Gari zilizunguka hadi upande wa nyuma wa lile jengo la polisi kisha wakapiga mahesabu yao wanayojua wao na kujua ni chumba gani kilichokuwa kimetumika kumhifadhi Kapteni Musa. Walipomaliza kufanya mahesabu yao, wakawasha gari zao na kuondoka kwa mwendo wa taratibu kwa wakiwa wanaangalia lile jengo kwa umakini mkubwa. Upande wa kina Franklin, baada ya siku moja kupita, wanaume wa kazi wakiwa na mwanadada wao wa kazi Bibi Sauda waliingia ndani ya nchi ya Marekani kisha wakawa wanatafuta uelekeo wa wapi watampata Radhia ambaye tayari alikuwa ameshakamatwa na polisi. GPS inasema hapo kaskazini mwa mji. Franklin alizungumza akiwa anatazama simu yake huku akiwa anasimama nyuma ya Joshua aliyekuwa yuko mbele akitembea na begi lake mgongoni. Kwa jinsi walivyokuwa wanatembea, hakuna hata mmoja ambaye aliweza kugundua kwamba wale jamaa walikuwa kwa safari moja, kwa maana walikuwa wametawanyika na kila mmoja alikuwa akitumia kifaa maalum cha mawasiliano. Tukutane mbele baada ya mkusanyiko wa watu, Joshua alizungumza akiwa anaongozana na Sauda, na kwa jinsi walivyokuwa wakitembea unaweza sema ni mtu na mpenzi wake. Sawa mkuu, lakini tunapaswa kuwa waangalifu sana, Nemes alijibu kwa akiwa anatembea kwa mikogo. Sorry. Nemes alijikuta akiomba msamaha kwa dada mmoja aliyepamiana naye kwa bahati mbaya. Okay, it's okay, it's okay. Yule mwanadada akamtoa shaka na kuendelea na shughuli zake. Baada ya dakika 15 walijikuta wote wakikutana kwenye bustani moja iliyokuwa inatumika na raia kupumzika baada ya mihangaiko ya mjini. Tunafanyaje sasa? Joshua alimuuliza Franklin aliyekuwa amekaa kiti cha pembeni yake. Shida sasa, Radhia hajibu ujumbe mfupi. Franklin alimjibu Joshua akiwa anacheza na simu yake. Kama simu yake inaonekana kwa GPS basi tufuatilie tujue ni wapi alipo, tujue nini kilichompata. Joshua alitoa rai huku akiwa anamtazama Sauda. Basi tukodi magari hapa ya kutupeleka sehemu ambayo GPS inatuelekeza. Sio jambo la kuuliza mara mbili mbili. Joshua aliongea akiwa ananyanyuka na kuwafanya wenzake wote nao wasimame. Wakati wanachukua magari ya kuwapeleka wanakotaka kwenda, kumbe mwanaume Ugwadu alikuwa akiwaangalia jinsi wanavyochukua usafiri. Wanakwenda wapi hawa mbwa? Ugwadu aliongea huku akiwa na yeye anachukua usafiri kuwafuata walipokuwa wanakwenda akina Joshua. Iliwachukua saa nzima kufika walipokuwa wanahitaji kufika, na wakashuka ndani ya magari yao huku wakiwa wameshavaa kikazi na silaha zao mikononi. Wakaanza kulizunguka lile eneo la lile jengo lililosadikiwa kuwa simu ya Radhia ndimo ilimo. Walianza kupeana ishara na kusogea taratibu bila kujua ya kwamba hata wao walikuwa wakifuatiliwa na Ugwadu aliyekuwa amejificha kwenye nyumba moja iliyokuwa mbele ya lile jengo wanalovamia wakina Joshua. Kaa tayari, nikinyanyua goti langu tu jua tunaingia wote ndani, Joshua alizungumza akiwa na koki bunduki yake. 1, 2, 3. Ile anamaliza tu kuzungumza hivyo wote wakavamia ndani na kuwakuta wale jamaa wa Kole wakihesabu pesa. Ile anamaliza tu kuzungumza hivyo wote wakavamia ndani na kuwakuta wale jamaa wa Kole wakihesabu pesa walizokuwa wamelipwa na Kole. Everybody put your hands up, akimaanisha kila mmoja mikono juu. Joshua alifoka huku silaha yake ikiwa hewani na wenzake wakiwa washaingia na kuwazunguka. Shit! Jason alijikuta akiongea huku akipiga meza kwa hasira na kutupa pesa mezani. Joshua, ilisikika sauti ya Kole ikimuita Joshua baada ya kumgundua. Kole, Joshua aliongea huku akishusha silaha yake na kuwataka wenzake washushe pia. Kila mmoja akashusha silaha yake na kubaki wakitazamana kwa muda kisha wakakumbatiana Kole na Joshua. Hatimaye tumekutana tena kaka, Joshua aliongea huku akiwa na tabasamu. Hakika Mungu ni mkubwa. Radhia yuko wapi? Joshua alijibu baada ya kumaliza kukumbatiana na Kole. Radhia yuko kituo cha polisi na nilifanya vile kwa sababu ya kazi maalum, Kole alijibu akiwa anakwenda kukaa kwenye meza kubwa iliyokuwa imejaa silaha. Natambua uwezo wako na sina shaka nawe kwenye hilo, Joshua alizungumza akiwa anamfuata nyuma Kole huku wenzake wote wakibaki kushangaa yale mazingira. Kwa hiyo kinachofuata ni kipi? Joshua aliuliza na yeye akiwa anakaa kwenye kiti kirefu kilichokuwa pembeni ya ile meza. Kazi kazi ni kwenda kumchukua Kapteni Musa na Razia, ndio kazi iliyokuwa mbele yetu. Kole aliongea akiwa anachukua silaha moja na kuanza kuijaza risasi kisha akawa anamkabidhi Jason. Una waamini hao watu? Joshua alimuuliza Kole akiwa anamtazama Jason. Mara 100, ama naweza kusema zaidi ya 100%. Maana nilishawahi fanya nao kazi zaidi ya mara moja. Kole alijibu kwa kujiamini huku akiwa anaendelea kuandaa silaha yake nyingine kwa ajili ya kazi ya kwenda kuvamia kituo cha polisi. Kazi iliyo mbele yetu ni kuhakikisha kwamba Kapteni Musa anakuwa mikononi mwetu tena akiwa salama. Joshua aliwageukia wenzake huku akiwa anaweka sawa silaha yake. Lakini mlishaandaa mazingira ya kutoka katika nchi? Msifikiri usalama na ulinzi wa nchi unalingana na zile nchi ambazo tayari tulishafanya matukio. Sauda aliongea kwa sauti huku akiwa anamfuata Joshua alipokuwa amesimama. Ondoa shaka kuhusu hilo swala. Kila kitu kilishaandaliwa na naomba utambue ya kwamba pindi utakapokuwa na mimi basi hupaswi kuwa na shaka na jambo lolote lile. Kole aliongea kwa kujigamba huku akiwa anamsogelea Sauda. Sio muda wa kujisifia kwa maneno. Tunahitaji tuone vitendo na turudi nyumbani. Nemes alidakia maongezi na muda wote huo wale jamaa wengine walibaki wakishangaa ule ubishani, kwa maana hawakujua jamaa walikuwa wakibishania nini kwa sababu walikuwa hawajui lugha ya Kiswahili. Basi yani kuonesha leo usiku nitakavyoakalisha hayo makalio yako kwenye jiko la umeme. Kole aliongea akiwa anamtazama Nemes kwa hasira, kwa maana alijua fika Nemes aliongea kwa dharau ya kujua yeye hana lolote mbele ya mapambano. Hebu tuliza jazba kidogo, hapa sio mara pake. Na ukijaribu tu kumshambulia juu ya kwamba jamaa zake wote watatuua na hatutaweza kuwapata wakina Radhia. Kwa hiyo utulie tu. Joshua aliamua kwenda kusimama mbele ya Nemes na kumtuliza, kwa maana alikwisha muona Nemes jinsi alivyochukizwa na yale maneno ya Kole. Ana bahati, la sivyo nilikuwa namgeuza nyama choma leo. Nemes alizungumza akiwa anakwenda kusimama walipokuwa wamesimama kina Franklin na Sauda. Guys, tonight we are going to destroy the police station. Kole aliwaeleza wale wazungu akimaanisha ya kwamba usiku wa leo tunakwenda kusambaratisha kituo cha polisi. Aliwaeleza waliokuwa wanamkubali kupita maelezo na tayari alikuwa alishawapa pesa kwa ajili ya kazi hiyo. Listen to me Kole. Nisikilize Kole. Joshua alimwahi na kwenda kumshusha juu ya ile meza na kumkwida, kisha akaenda kumbananisha ukutani. Wale jamaa zake na Kole si wakataka kunyanyua silaha zao ili kusudi waanze kuwashambulia kina Joshua, lakini Kole akatoa ishara ya kuacha huku akiwa bado ameshikwa na Joshua. Unajiamini nini wewe mbwa? Joshua alimuuliza Kole. Unashaka na mimi? Kole na yeye ilibidi amuulize Joshua. Hatuwezi kuharibu kituo cha polisi afu akatuacha salama wa watu. Kwani nimesema na nyie? Na nyie mtahusika au? Nimewaambia watu wangu ambao nimeshawalipa pesa kwa ajili ya hiyo kazi. Wewe wasiwasi wako nini? Tulia na usubirie kuwachukua watu wenu basi. Kole aliachana na Joshua kisha akarudi tena juu ya ile meza na kuanza kuzungumza na watu wake kwa kuwapa maelekezo ya nini cha kufanya pindi watakapofika usiku. Kila mmoja anatakiwa awe macho kwa hili swala. Kila cha kuzingatia, hatutakiwi kuondoka nchi hii bila ya hawa watu watatu: Ibrahim, Radhia na Captain Musa. Joshua aliwanongoneza watu wake huku wakiwa wanajikusanya sehemu moja. Ila inatakiwa tuwe makini sana kwa usalama wetu na usalama wa watu wetu. Nemes na yeye akadakia huku akiwa anamtazama Joshua usoni. Hilo ndio swala la kuzingatia sana.
Joshua na yeye akaamua kukazia, kisha wote wakashikana mikono ya kulia kama ishara ya kuwa pamoja kwenye ile mission. Je, nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi nzuri, Giza Ndani ya Msitu. Kumbuka simulizi hii inapatikana kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix.